Ndio ndumba tunamaliza leo kuzichoma na Isaka inarudi kwa Bwana. Sema amina. Wakati nachoma nitawaongoza maneno ya kuikomboa Isaka na kubali na kuipokea Isaka mpya isiyokuwa na uchawi wala umaskini wala laana wala magonjwa. Leo sema amina. Mwagia yote. Alafu mimi nakuwa nafundisha machawi. Mwagia hapa hapa. Hapa hapa tu. Karibu sana. Okay, petroli hiyo. Hebu mrudi nyuma kidogo. Mrudi nyuma. Mrudi nyuma kidogo. Wakati wanaongoza maneno, tuko sawa sawa? Tunatamka maneno. Au huu ndio ukombozi wa mwisho wa Isaka. Sema amina.
Amina.
Tulieni mnifuatishe maneno. Washa moto. Natamka sasa, naomba. Baba, tunakwenda kuwasha na kuteketeza miungu na roho ya uchawi iliyofunga Isaka. Na wote mtaitikia amina. Kwa moto huu sema leo tunateketeza uchawi, umaskini, laana, mikosi, mikosi, magonjwa yote kwa jina la Yesu.
Leo tunateketeza uchawi, umaskini, laana, mikosi, mikosi, magonjwa yote Kwa jina la Yesu.
Teketea, teketea kwa jina la Yesu.
Teketea, teketea Kwa jina la Yesu.
Roho ya uchawi tumeiharibu kuanzia leo, tarehe 27, uchawi wote, Isaka, kwisha, umaskini, kwisha, laana, kwisha, mikosi, kwisha, Tunateketeza kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, Tunateketeza roho ya uchawi, roho ya uganga, roho ya mateso, tumeiteketeza kuanzia leo, Hakuna mateso, wala magonjwa, wala uchawi, wala laana, Kwa kuwa Yesu umetusikia, Yesu umetusikia, Isaka yetu tunairudisha kuanzia sasa, Isaka yetu tumeirudisha, Isaka ya baraka, Isaka ya neema, Isaka ya ushindi, Isaka ya mafanikio, katika jina la Yesu.
Roho ya uchawi tumeiharibu kuanzia leo tarehe 27, uchawi wote, Isaka, kwisha, umaskini, kwisha, laana, kwisha, mikosi, kwisha. Tunateketeza kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Tunateketeza roho ya uchawi, roho ya uganga, roho ya mateso, Tunaiteketeza kuanzia leo. Hakuna mateso, wala magonjwa, wala uchawi, wala laana. Kwa kuwa Yesu umetusikia, Yesu umetusikia. Isaka yetu tunairudisha kuanzia sasa. Isaka yetu tumeirudisha. Isaka ya baraka, Isaka ya neema, Isaka ya ushindi, Isaka ya mafanikio. Katika jina la Yesu.
Teketea uchawi wote, teketea magonjwa, teketea laana, teketea mizimu yote, teketea mateso, teketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Teketea uchawi wote, teketea magonjwa, teketea laana, teketea mizimu yote, teketea mateso, teketea kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Watu wote wa Isaka wafunguliwe kuanzia leo, Walioko majumbani, wote wafunguliwe kwa uchawi wowote uliotamkiwa kwenye ardhi ya Isaka, Tumeteketeza kwa moto huu, Hilizi zote zilizoko majumbani, zote ziteketee, zote ziteketee kwa jina la Yesu, Hilizi zote majumbani, kwenye ardhi hii tumeteketeza, zote ziungue, uchawi wote uteketee, magonjwa yote yateketee, mateso yote yateketee kwa jina la Yesu.
Watu wote wa Isaka wafunguliwe kuanzia leo. Walioko majumbani wote wafunguliwe uliotamkiwa kwenye ardhi ya Isaka. Tunateketeza kwa moto huu. Hilizi zote zilizoko majumbani zote ziteketee, zote ziteketee kwa jina la Yesu. Hilizi zote majumbani, kwenye ardhi hii tumeteketeza, zote ziungue, uchawi wote uteketee, magonjwa yote yateketee, mateso yote yateketee kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, kama ilivyoandikwa Warumi 8:1, Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu ya wananchi wote wa Isaka, kwa sababu sheria ya Yesu imewaweka huru mbali na kuonewa.
Kuanzia leo, kama ilivyoandikwa Warumi 8:1. Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu ya wananchi wote wa Isaka, kwa sababu sheria ya Yesu imewaweka huru mbali na kuonewa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, Isaka tuko huru, Isaka iko huru, watu wa Isaka wako huru kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, Isaka tuko huru, Isaka iko huru, watu wa Isaka wako huru Kwa jina la Yesu.
Hukumu zote zimefutwa na kuteketezwa kwa moto wa Yesu Kristo.
Hukumu zote zimefutwa na kuteketezwa kwa moto wa Yesu Kristo.
Tangu leo na hata milele, Tangu sasa na hata milele, Katika jina la Yesu, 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 Katika jina la Yesu.
Tangu leo na hata milele. Tangu sasa na hata milele. Katika jina la Yesu. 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 Katika jina la Yesu.
Sema amen. Tumeipiga mara saba kwa jina la Yesu, kwa maana ukamilifu. Tumekamilisha Isaka kwenye ukombozi. Na waeleza wachungaji wenzangu, mko hapa, kuna wachawi mimi sikatai, kuna waganga mimi sikatai, lakini mimi nimekuja na ufunuo maalum. Ufunuo huu nawaambia, kapanueni makanisa. Wataokoka mpaka sio Watanzania. Wataokoka watu hadi wale ambao
Amina.
Yaani kuanzia leo kila mtu kiu yake ni kanisani.
Tena kanisa la watu waliookoka. Yaani kuanzia leo. Hey. Nimefurahi kumwona hata mama yangu pale leo anatabasamu. Mungu akubariki.